Bwana Yesu asifiwe sana. Wahudumu pia naweza kutulia wakati wa neno, tunatamani kila mmoja awe na utulivu. Somo letu lina kichwa kinasema kujazwa Roho Mtakatifu ili kuongozwa naye katika maisha yetu. Kujazwa Roho Mtakatifu ili kuongozwa naye katika maisha yetu. Wale waliokuwepo jana tuliona Roho Mtakatifu ni nani, na siku ya jana tulifanya maombi ya toba, na siku ya leo tukasema tutakuwa na ujazo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kabla hatujafanya maombi ya kujazwa Roho Mtakatifu, ni lazima tujue tunajazwaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima tupite katika neno kujua ni namna gani tunajazwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Oh, Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa wema na fadhili zako. Asante kwa uaminifu wako Bwana.
Thank you, Jesus.
Tunalihimidi na kulitukuza jina lako.
Peke yako Yesu.
Asante kwa kutuweka mahali hapa Bwana, kuitenda kazi hii ambayo umetuamuru Bwana.
Ipopo.
Tunakushukuru kwa ajili ya nafasi hii Baba.
Asante Bwana.
Robo sheketela manda rabosha.
Peke yako Roho Mtakatifu.
Asante kwa neema hii Bwana.
Peke yako Roho.
Tunaliinua jina lako mahali hapa.
Peke yako Roho.
Tunakuinua mahali hapa Yesu Kristo.
Peke yako Yesu.
Utambulike ya kuwa wewe ni mfalme katika mahali hapa.
Ndio Bwana.
Utambulike ya kuwa wewe ni Bwana mahali hapa.
Yes Lord.
Ujulikane ya kuwa wewe ni Bwana mahali hapa.
Ndio Bwana.
Ujulikane ya kuwa wewe ni Mungu mahali hapa.
Yes.
Tunakuinua mfalme wa wafalme.
Peke yako.
Tunakutambulisha Bwana wa mabwana.
Peke yako Bwana.
Tunaliinua jina lako Mungu wa miungu.
Peke yako Yesu.
Robo shenderia manda rabosia.
Yes Lord.
Indo robo shenderia baba sika. Wewe usiyekuwa na mwisho, umekuwepo kabla ya dunia kuwepo.
Ndio Bwana.
Tunaliinua jina lako Arusha. Arusha naitambua ya kuwa Mfalme Kristo yuko mahali hapa.
Peke yako Yesu.
Arusha naitambua ya kuwa Yesu Kristo yuko mahali hapa.
Peke yako Bwana.
Yupo Mungu aliye hai mahali hapa. Remasekeramanda riabosia. Tunakuinua mahali hapa Bwana.
Ndio Bwana.
Tunakupigia sauti za shangwe mahali hapa Jehova.
Yes.
Ujulikane Arusha Yesu.
Yes.
Utambulike Arusha Yesu.
Yes.
Arusha naijue ya kuwa mfalme yupo.
Ndio Bwana.
Arusha naitambue ya kuwa Mungu wa miungu yupo.
Wewe peke yako Bwana.
Roma sekerebosha ndani ya manda rabosia.
Yes Lord.
Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Israeli, na ijulikane ya kuwa wewe ni Mungu wa mahali hapa.
Peke yako.
Rebo sheketera manda ya bosia. Riko shekerebosaka. Oria mashenderia babasia. Rema kandoria kakasika rapoposika. Ripa sekerebosaka ramanda rabosia.
Ndio Bwana.
Sante kwa wema na fadhili zako.
Thank you, Jesus.
Sante kwa wema na fadhili zako Bwana.
Thank you, Jesus.
Robo sheketera manda ya bosia. Oria mashenderia manda rapasia. Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe.
Ndio Bwana. Yes.
Ufalme wako uje Bwana, mapenzi yako yatimizwe.
Ndio
Remaseketera manda ya bosia. Sante Baba, sante Mwana, sante Roho Mtakatifu. Robosha katara manda ya bosia. Kwa dakika chache tuombe kwa ajili ya neno. Ramasheketera manda ya pasia.
Bwana.
Iko riamasekerebo sheketera manda ya pasia. Liko kosika rapapasika.
Mikononi mwako.
Yaterebo shende ya babasia.
Jina la Yesu.
Lamakoria manda rabosia.
Kamata kinywa cha mtumishi Kamata Bwana.
Uria masheketele kokosiki. Ikoko shende ya babasia.
Bwana.
Lepa katosha katora katosha. Oria mando robobosika rapapasika.
Yesu Kristo.
Liko koshanda rabobosia. Roboshetera manda ya basia. Oria makando ropoposia. Ikokosika rababasika. Lema shende ya manda rapasia. Thank you Jesus.
Thank you, Lord.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunamhitaji Roho Mtakatifu atuongoze. Unaweza ukazunguka kwenye maisha ukahangaika sana, kumbe unapoteza muda. Sehemu yako ambayo unatakiwa kuwepo ni sehemu tu imebaki, haiko wazi. Ambayo unahitajika kuwepo iko wazi.
Na ndio imebeba kila kitu cha kwako. Kile ambacho unahangaika kukitafuta kule na ukipata, kiko pale ambapo haupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mwenye kukufikisha hapo ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni lazima uhakikishe una ukaribu na Roho Mtakatifu. Haleluya. Leo tunaenda kwenye kipengele cha ni kwa namna gani mtu anajazwa Roho Mtakatifu. Jana nilikwambia kujazwa Roho Mtakatifu hakuna mwisho. Haleluya. Unapojazwa mahali hapa haimaanishi ndio umemaliza kujazwa. Yaani wewe unapoendelea katika maisha yako unapaswa kuwa unaomba ujazo wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu wanadamu tunakutana na mambo mengi, na vile vitu ambavyo vikitutoa ndani ya uwepo wa Mungu, ule ujazo unapungua. Haleluya. Kwa hiyo ni lazima ukae kwenye uwepo wa Mungu kuhakikisha unajazwa Roho Mtakatifu wakati wote, ili akuongoze kwenye sehemu sahihi. Luka sura ya 24 mstari wa 49. Luka sura ya 24 mstari wa 49 unasema, natazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Huyu ni Yesu anasema, natazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Yesu anasema tazama nawaletea juu yenu ahadi. Ni ahadi gani hii inayoletwa? Anasema nawaleteni juu yenu ahadi ya Baba yangu. Hii ahadi ndio Roho Mtakatifu. Anasema lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu tunapoachilia ujazo wa Roho Mtakatifu, unavikwa ndani yako, unavikwa juu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Unapovikwa ule uwezo, unapovikwa Roho Mtakatifu, unapojazwa Roho Mtakatifu, ni uwezo unaingia ndani yako kukuongoza katika maisha yako, kukuongoza katika sehemu sahihi ambazo Mungu anataka uende. Haleluya. Ukifungua Waefeso sura ya 5 mstari wa 18 mpaka 21. Waefeso sura ya 5 mstari wa 18 mpaka 21 unasema, tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho, mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu, na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote, katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo, hali mnanyenyekeana katika kicho cha Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Waefeso sura ya 5 mstari wa 18 mpaka 21. Tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho. Anasema mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni. Unajazwa Roho kwa kusemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni. Kumbe kujazwa Roho sio tu pale unapoambiwa pokea Roho Mtakatifu, jazwa Roho wa Bwana, lakini pale tunaposemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni. Ndio maana saa zile tulikuwa tunawaambia fanya ibada kupitia wimbo. Unapofanya ibada kupitia wimbo, ujazo wa Roho Mtakatifu unaingia ndani yako. Ule wimbo hauimbi tu, ule wimbo unaufanya kama ibada. Yaani kama unavyoingia kuomba Baba katika jina la Yesu Kristo. Kwa unapoimba, unaposema nimekombolewa, ni kama unafanya maombi. Siku zote unapoimba nyimbo za kuabudu, za kusifu, usiimbe kwa kawaida. Fanya ibada ya kweli kupitia nyimbo.
Kwani pale ndipo ambapo Roho wa Bwana anashuka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Sasa hichi kitu watu wengi huwa wanashindwa kuelewa. Ndio maana huwa tunawaambia, hebu nyenyekea mbele za Bwana, fanya ibada ya kweli, mwabudu Mungu katika roho na kweli. Pale unapoambiwa mwabudu Mungu katika roho na kweli, ina maana toka mwilini, fanya ibada toka ndani. Unapofanya ibada toka ndani, ndio maana kuna wakati mtu akianza kuabudu tu unashangaa uwepo wa Mungu umeshuka, alafu unashangaa ghafla nguvu za Mungu zimeingia kupitia kuabudu, lakini kwa kumaanisha. Hauwezi ukafanya ibada ya kuabudu bila kumaanisha alafu upate uwepo wa Mungu. Hamna. Ni kama unaimba nyimbo za kule duniani au unajifurahisha. Mungu anachotaka tufanye ni ibada ya kweli kupitia zile nyimbo. Yaani pale unapolitamka neno kwenye wimbo, tamka neno kwa kumaanisha. Ndio maana hata watunzi wanapoamua kutunga nyimbo, hawataki kutunga nyimbo kawaida. Wanapaswa kutunga wakiongozwa na Roho wa Bwana. Maana kile wanachoenda kukiimba ile ni ibada ambayo inachochea uvuvio wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kushangilia, mkimshangilia Bwana mioyoni mwenu na kumshukuru Baba siku zote kwa mambo yote katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo, hali mnanyenyekeana katika kicho cha Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Huko ndiko ambapo Roho wa Bwana anajazwa ndani yako kwa kusemezana kwa zaburi na tenzi, kwa kusoma neno la Mungu. Unaposoma neno la Mungu kila siku, Roho wa Bwana anajaa ndani yako. Ndio maana kuna namna ambayo unaposoma neno la Bwana kwa kumaanisha, unaanza kupata mafunuo. Ina maana kuna ujazo umeingia ndani yako. Ndio maana tunaposoma neno la Mungu hatupaswi kulisoma kwa kawaida. Karibishe Roho Mtakatifu wakati unalisoma neno la Mungu, ili ujazo wake ukae ndani yako. Na hii ndio itakuwa ni sehemu ya wewe kukuongoza juu ya maisha yako, kwani neno la Mungu limebeba miongozo ya maisha yetu. Unaweza ukasoma mstari na ukajua kabisa huu mstari ni wangu. Kile nilichokuwa nakiwaza, huu mstari Mungu kauachilia ni wa kwangu. Sasa wewe unaweza ukafikiri ni kitu cha kawaida. Hapana. Ni Roho Mtakatifu tayari kajaa ndani yako, anaanza kukuelekeza sehemu sahihi au vitu sahihi vya kufanya. Haleluya. Na ndio maana tukasema ni lazima kwanza uokoke ili Roho wa Bwana akae ndani yako, ili unaposoma neno la Mungu usome ukiongozwa na yeye Roho Mtakatifu. Kitu unachotakiwa ni kuhakikisha unalitii neno la Bwana pale unapolisoma, kwa sababu neno la Bwana linaweza likaja linakuhukumu kabisa hapa. Yaani hapo unaona kabisa hapa ninahukumiwa, hichi kitu Mungu ananikataza nisifanye jambo fulani kupitia neno lake hili. Lakini moyo wako unakuwa mgumu. Unasoma kabisa, unakutana na neno limeandikwa usizini. Unaweza ukapitiliza kwenda mstari unaofuata kwa haraka haraka kabisa, unapitiliza wakati unaenda mstari unaofuata, lakini kichwani huku panarudi, lakini lile neno mbona usizini hivi hivi, usizini, ngoja niendelee. Lakini lina pray kwenye kichwa, ina maana linakuhukumu, linataka ubadilike. Haleluya, linakuhukumu. Tena unaweza ukafunga kabisa na Biblia pa na ukaondoka, lakini ndani yako bado lina pray lile lile neno ambalo ulikuwa umeshaliruka ule mstari. Usizini, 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 linarudi kichwani. Ni neno la Mungu hilo, linakutaka ubadilike ili Roho wa Bwana ajae ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu asifiwe sana. Kwa tunaposoma neno la Mungu tukubaliane nalo. Pale linapotuhukumu ni lazima tukubali kutii maagizo yake. Jana nilikwambia Mungu anafanya kazi na wale wampendao ili kuwapatia yaliyo mema. Sasa kama hufanyi kazi na Mungu, ina maana wewe humpendi Mungu. Na ili umpende Mungu ni lazima utii maagizo yake. Lazima ufuate sheria zake. Lazima ulitii neno lake. Hapo ndio mtafanya kazi na Mungu pamoja. Na yale mema ndio yatakuja kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni lazima kuhakikisha tunakubaliana na neno. Unakaa na mwanaume, unakaa na mwanamke, mnazini ndani, toka kwenye maisha ya uzinzi. Toka ili ufanye kazi na Mungu, upende Mungu, apendezwe na wewe, mema yake yaje kwako. Toka kwenye maisha ya uzinzi. Fanya maamuzi, kuwa na msimamo. Ni aidha umemtaka Mungu au umeamua kumfurahisha mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Kwa ni vitu mimi nakwambia, tunaweza tukawa tunafanya maombi hapa ya vita kila siku, piga, pasua, kata na huku uko ndani na mume, umekaa na mume wa mtu, umekaa na mke wa mtu, unazini. Tunapiga, tunapasua nini? Ndio unakuja kuharibikiwa zaidi. Kwa sababu shetani anakaa anajiuliza, wewe unanipiga, unanipasua, unanipeleka wapi? Huyu ni wa kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tupige tupasue kwenye haki, kwenye uhalali, ambapo hatakuja kujiuliza. Tunaambia una uhalali gani na huyu mtu? Huyu ni mtu wa Kristo Yesu, ameshaachana na habari za duniani. Achana naye, toka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Lakini sio habari za kukaa tunapiga pasua. Mwaka wa kwanza piga pasua, mwaka wa pili piga pasua, mwaka wa tatu nyonga kata. Lakini maisha yako yale yale. Huo Ukristo hautakiwi kuwa hivyo. Umeshasoma wapi wanafunzi wa Yesu waliokuwa wanaigiza igiza kwa staili hii? Hawapo. Sisi tunakaa tunajisemesha tu. Haya, yani wewe ukimwona mlokole unajifanya rohoni wewe. Utafikiri Yohana aliyekuwa karibu na Yesu. Yani wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo umeamua kuwa nani? Yuda Iskarioti. Haleluya. Sasa muulize wewe umeamua kuwa nani? Kwa sababu neno la Mungu linataka tuwe zaidi. Tufanye zaidi ya Kristo aliyoyafanya. Wewe unataka kuwa nani? Haleluya. Kwa tunapoamua kusema tunataka kujazwa Roho wa Bwana, ni lazima tuhakikishe tunalitii neno la Mungu. Tunasoma neno la Mungu ili kupata ujazo mara kwa mara. Bwana Yesu asifiwe sana. Utendaji kazi wa Roho Mtakatifu unategemea na jinsi mtu anavyompa nafasi Roho Mtakatifu kwenye maisha yake. Utendaji kazi wa Roho Mtakatifu unategemea na jinsi mtu anavyompa nafasi Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Unapompa nafasi Roho Mtakatifu kwa uchache, ndivyo anavyofanya kazi na wewe kwa uchache. Unapompa Roho Mtakatifu nafasi kwa wingi, ndivyo anavyofanya kazi na wewe kwa wingi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Kwa wewe unapaswa kukaa wakati wote unataka ndani yako jiwekea kwamba mimi nataka wakati wote kufurika. Nataka kuwa nimejazwa wakati wote. Nihakikishe nasoma neno la Bwana, nafanya ibada ya mara kwa mara, kuhakikisha Roho Bwana kauki ndani mwangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nani ana vikopo vya maji? Kimbia hapo inaima haraka haraka ya vikopo vya maji. Kimoja nusu, kimoja kimejaa, kingine hakina kabisa. Haraka haraka tufanye mfano.
Wina naitwa njoo tusaidie na wewe kushika hapa kimoja. Na wina nani? Mtumishi wa Mungu. Wewe njoo ushike. Haya, sogea. Sogea sijui waone kabisa kwa vikopo vilivyo. Wina naitwa kaa kwa hapo kwa wina imani. Wina imani kaa katikati hapo. Haleluya. Unaona hichi kikopo cha kwanza? Unakiona kilivyo? Kijajaa tu kidogo, lakini tuwashumu ndio kimejaa. Si ndio? Mmekiona cha pili? Mpaka kule nyuma mnaona? Anakitikisa, mnaona? Si mnaona maji yalipo? Kikopo cha tatu. Mnakiona? Kina nini? Hakina kitu. Sasa tunaposema ujazo wa Roho Mtakatifu, tunataka wewe ufurike Roho wa Bwana. Yaani ujae Roho wa Bwana. Ili Roho unampa Roho Mtakatifu nafasi kwenye maisha yako, ajae, atende kazi kwenye kila eneo la maisha yako kama hii. Haleluya. Yaani asiwe nusu kwenye maisha yako. Sio kwamba sehemu fulani ndio afanye kazi, sehemu fulani asifanye kazi. Kwamba huku nitajikontrol mimi, huku ndio Roho Mtakatifu nitaenda naye. Haleluya. Sehemu yote afurike. Ukienda huko anakukaba pa kibao. Unaenda wapi? Nyoka huko. Haleluya. Ukitaka kukata kona, rudi huko. Unafurika Roho wa Bwana. Haleluya. Yaani unasikia ni hapa mimi nakaribia kuchomoka, yupo amefurika. Nakwambia ng'ang'ana hapa hapa. Neema ya Mungu ipo. Haleluya. Hichi nitamani kiwe katikati nusu hapo, lakini hapo hapo panatosha. Haleluya. Huyu amempa nafasi Roho Mtakatifu kidogo, yaani kwenye eneo fulani la maisha yake. Kamkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake, lakini kampa nafasi Roho Mtakatifu kidogo kwenye kaeneo fulani tu. Haleluya. Ina maana sehemu nyingine anajikontrol mwenyewe. Huyu ni rahisi kuanguka huyu. Haleluya. Ni rahisi kuanguka chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Hichi hakina kitu kabisa. Yaani huyu hata hajampa Yesu maisha yake kabisa. Hakontroliwi wala haongozwi na Roho Mtakatifu. Hakuna ujazo hapo. Haleluya. Huyu anaenda mwenyewe, yaani kama nilivyokuwa mimi kwenye bangi kule, hakuna kitu. Giza tupu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikisema hivyo simaanishi hawa watu walioko mahali hapa. Tunaelewana? Natoa mfano. Kwa hiyo kaa sasa wewe jiulize, kati ya hizi sehemu tatu, wewe uko kwenye eneo lipi? Asanteni watumishi wa Mungu. Tumeelewana mpaka hapo? Unapompa nafasi Roho Mtakatifu kwenye maisha yako, ndivyo anavyofanya kazi kulingana na unavyompa nafasi. Unapompa nafasi kwa uchache, anafanya kazi na wewe kwa uchache. Haleluya. Ndio maana unashangaa mtu anakuambia, yaani zamani nilikuwa naweza kufanya maombi vizuri, yaani siku hizi sijui nimefanyaje fanyaje. Yaani nikiamka naweza nikafanya maombi kwa dakika 5 tu. Umempa Roho Mtakatifu nafasi kwa uchache. Haleluya. Ukisoma neno nasoma yani kidogo tu kwa uchache. Hapo tena mwingine anakuambia ni saizi nasikia nguvu za Mungu. Yaani hali yangu ya kiroho namshukuru Mungu kwa kweli. Yaani wakati wote nasikia tu nimecharge, nimejawa nguvu. Tena ukikaa kidogo unaweza ukashangaa tu anatetemeka pa pa. Haleluya. Alafu namwambia wewe naye unafungaga kiroho. Yaani kwa kila wakati wote unazungumzia sifa sifa tu, sio sifa. Anakuambia ukweli. Haleluya. Anakuhamasisha ili na wewe utoke kwenye maisha ya ajabu ajabu ya kumpa nafasi Roho Mtakatifu kwa uchache. Ukikutana na yule mwingine ndo kabisa hajui chochote, yuko gizani. Yaani yule hata kumwambia habari za Roho Mtakatifu anamwambia ndo nani? Wapo ambao hawamjui kabisa. Si ndio mtumishi?
Eh, kabisa.
Si ulikutana nao?
Eh, nikaa naye hapo stendi.
Si unaona? Alikutana naye stendi. Anamuuliza Roho Mtakatifu namjua? Namsikia sikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Kwa inategemeana na vile ambavyo unampa nafasi Roho wa Bwana. Ni kama duka. Unapokuwa na bidhaa chache, hautapata wateja wengi. Unapata wateja wanaolingana na bidhaa zako, na tena wakijua kuna baadhi ya vitu havipo, na yani wanapungua kabisa. Kwa Kwa sababu anawaza kila tukienda pale tunaambiwa kila kitu hakipo. Sijui chumvi hamna. Kile kila siku ni mafuta sijui na nini. Akienda kwenye duka lingine anakuta bidhaa zimejaa za kutosha. Anajua hapa napata kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu anataka umpe nafasi yote ili atende kazi pamoja na wewe kwenye kila eneo la maisha yako. Ili sehemu nyingine unayoona wewe unaweza, akwambie hapa unatumia nguvu zako na uwezo wako. Huyo sio wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Kuna wakati tulikuwa tunataka appoint mtu fulani awe kiongozi. Tumekaa tunasema tutaingia kwenye maombi tumwambie Mungu huyu mtu awe kiongozi. Mungu kuna wakati mwingine waga hata kabla hatujamuuliza, tukiwa tunawaza tu anakuja. Kwa hiyo wakati tuko tunashauriana pale, akatuambia huyo mtu mnayemwaza amjui. Kwa hali ya nje, ukimwona very good person. Very good person. Na hichi kitu huwa napenda kuambia watu wa Mungu katika maisha. Mimi nimejifunza vitu vingi toka udogo. Nimekutana na watu wenye mazingira ya namna hii ambayo ukimwona mtu kwa nje, yani utasema huyu ni mwanadamu kweli kweli. Yaani huyu mbingu na yeye viko hapa na hapa. Lakini kumbe ndio mmalizaji wa watu kuliko kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Kwa nimekuwa makini sana baada ya kuokoka. Makini. Na sio tu baada ya kuokoka, hata kabla ya kuokoka. Kuna wakati nilikuwa napata tu, yani ni kama vile niseme tu ni nafikiri sijui ilikuwa ni neema bado inanitembelea tembelea, kwa sababu hata wakati navuta bangi kule na nani, nilikuwa nasikia naitwa, natembea, nikiwa natembea nimetoka kwenye mambo yangu natembea, naweza nikasikia naitwa Beatrice, Beatrice, kakimbia. Anasema wachawi wameshaanza. Haleluya. Lakini nilipokuja kukaa kuokoka nikasema Roho wa Mungu atakuwa alikuwa ananitafuta toka zamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa toka huko nyuma nimepita kwenye incidents mbalimbali, nimeuguaugua, nimelazwa nikiwa sekondari, olevo naumwa, nilikuwa na perform vizuri, nikalala na mtu ambaye sio kulala kwa maana ya nani, hapana. Ni ndugu.
Mmeshia kitanda.
Tumeshia kitanda tu, ilikuwa ni kwenye sherehe kama hivi. Ndio maana mimi wanapenda ku discourage watu wanao harusi harusi sijui nini. Naambia wewe harusi kama uko na Mungu vizuri na Mungu kakuruhusu, fanya hiyo harusi. Lakini usifanye fanye tu harusi kwa sababu unapenda sherehe. Haleluya. Kwenye harusi kama hivyo, tena sio ya kwangu wala ya nani, hainihusu, ya ndugu tu. Haleluya. Nimeenda pale likizo shuleni, nilikuwa na perform vizuri darasani, vizuri sana. Sasa watu wamejaa pale, kwa hiyo mazingira ya kulala lazima mbanane banane. Nikaambiwa wewe utalala na mtu huyu. Nikasema huyu kwa kawaida tu ukimwangalia kwa nje tulikuwa tumeshamjua. Nikasema mnanipa mimi kulala na huyu, mmenionaje jamani? Hamna namna, lala naye. Au siku tulikuwa tunatafutana. Namwambia si ulale, mbona ulali? Anaongea kilugha, talala.
Anaomba kilugha.
Kaambia omba basi, kama unaomba omba Mungu basi ili ulale. Kashika na yeye nani yake anataka kuomba. Anaomba kilugha. Sasa unaombaje hata tuelewe wengine unaombaje? Haleluya. Nikalala naye. Kelele kelele hapo tumepigana usingizi kwa tupitia. Yaliyofanyika sijui. Niliporudi shule zero. Haleluya. Nilikuwa nakuwa wa kwanza wa pili. Siku nafanya mtihani baada ya lile tukio, nilikuwa nimebakia marks moja. Shule niliyokuwa nasoma kuna wastani. Yaani marks moja niwe out of the average. From top.
Ndani yangu mimi nashuhudiwa ni yule yule, hamna mwingine. Haleluya. Yaani nimekuja kupona huu ufahamu wangu nilipookoka. Nimemaliza sekondari, olevo nikaenda sekondari. Hapo penye olevo hiyo nakwambia ilikuwa ni form 2 naelekea form 3. I mean form 3 naelekea form 4. Kwa form 4 nakaribia kufanya mtihani wa mwisho, nilipigwa ugonjwa usioeleweka. Nilikuwa nasoma seminari. Haleluya. Nikapigwa ugonjwa haueleweki. Yaani ugonjwa mpaka nikisema seminari namaanisha nilikuwa nasoma seminari za RC, Roman Catholic, mnazijua. Mpaka padri anakuja kuniombea zile sala sijui za nini, karibia nakaribia kufa. Nimekuja kuombewa niko hoi kwenye mtihani wa mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ndio maana huwa nawaambia watu, wewe kama umeamua kufanya maharusi harusi haya, muombe Mungu. Acha Roho Mtakatifu akuongoze kwenye harusi yako. Zinakuwa na mambo mengi sana. Sasa mimi kwenye harusi hainihusu, nimeenda nikakumbana na vitu vingine ambavyo vinakuja kuniharibia maisha yangu. Vikaenda kuharibu kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimekuja yani ni neema ya Mungu imenisaidia ile form 4. Nikaweza nikavuka. Nimevukaje vukaje mimi mwenyewe sijui. Kwa sababu nilienda kufanya mtihani huku naumwa. Nikafanya hivyo hivyo form 5 na 6 nikapigwa TB haieleweki. Niko form 5. TB nilikonda. Mdada wa form 5 ni mtu mzima. Lakini nilikuwa na kilo 25. Upepo ukipiga unaenda na wewe kabisa. Mpaka nashika sehemu hivi. Haleluya. Watu wengine wanasema ya kwao, haka nako katakuwa na ugonjwa fulani. Kana ugonjwa fulani. Si unajua ukikonda kilo 25 mtu mzima, lazima watasema mengi. Sasa hebu imagine kuna wazazi hapa wana watoto. Ni vitu ambavyo mnapaswa kuwa makini kweli kweli. Ni mambo ambayo unapaswa kuwa makini kweli kweli, na ndio tumekuwa tukiwaambia wazazi mara kwa mara. Mtoto anaweza akawa anafanya vizuri kabisa darasani, alafu unaenda kumpeleka kwenye media huko, hey, unampongeza kwenye media. My boy, thank you so much. Division 1.7. Wow, my girl, you have made me proud. Umenifuta aibu. Hey, hey, hey. Kinachokuja kutokea, aibu itakayokupata. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unabaki unalia, mwanangu hakuwa hivi. Mwanangu sasa hivi sura imekakamaa utafikiri mzee. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Mungu akanisaidia baada ya kufika chuo. Nimefika chuo, yaani form 6 yenyewe nimesoma. Hapo nimetoka kwenye TB, nikaingia tena nikapata ugonjwa mwingine. Natoka bridge non stop kwa miezi kadhaa. Shetani na anatumia watu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nimekuja kukaa vizuri nilipoingia chuo. Hakika chuo penyewe ndo hayo hali niliyoko nayo. Ni baa, pombe, bangi, yaani unazunguka tu. Leo niko klabu hii, kesho klabu ile pale, kesho huko, mpaka unasahau kwenu. Ulevi si waga wanasahau mpaka makwao. Hamjawakuta na wanakuuliza hivi njia ya kwenda kwetu ni ipi? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni shetani anakuwa ameweka ile koki. Haleluya. Haleluya. Kujazwa Roho Mtakatifu. Mpe nafasi Roho Mtakatifu. Yaani mimi nakwambia Mungu alivyonifungua sitaki ujinga siku hizi. Sitaki ujinga na watu. Yaani nimekuwa makini sana. Huyu mtu Mungu aliyetuambia amjui. Sasa hivi sasa ndo tunamuelewa Mungu. Kilichotokea. Haleluya. Mambo ambayo yamekuja kutokea sasa ndio sasa hivi tunamuelewa Mungu. Lakini kipindi kile tulikuwa tunasema okay, kwa sababu Mungu ameshasema hamna namna. Bado tunamuona ni mtu tu, mwanadamu wa kweli mzuri na nini. The inner part of a people.
Tofauti na nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes. Haleluya. Kwa mpe nafasi Roho Mtakatifu, atakuongoza kwa usahihi sana kwenye maisha yako. Atakuongoza vizuri kwenye maisha yako. Kuna wafanyabiashara kwenye sehemu nyingine utaomba, utagaragara, utagaragara, ikija kwenye biashara yako unaenda kwa kayumba yeye. Alafu tunakuja mlangoni tunakuta kakitu kamekaa pale kama kamfuko, akaleweki kamekaa tu dukani pale mbele ya mlango kananing'inia. Tunaingia tunajiuliza aka usiwe na wasiwasi. Hamna, ni vitu tu. Kumbe umeshaweka kadude kako hapo, alafu unasema nimeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu hawezi kufanya kazi hapo. Hayupo hapo. Na hatakuwa na wewe. Kama umeamua kumtaka Roho Mtakatifu akuongoze, unajua kabisa hii biashara Mungu ametaka niifanye, hakikisha Roho wa Bwana anakuongoza kwenye biashara yako. Anakuongoza vya kununua, anakuongoza vya kuuza from the start mpaka jinsi ambavyo hatua anakupeleka nayo. Usiharakishe kukua. Acha yeye aflow na wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio tu yani mimi jamani kila siku duka langu liko hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Piga maombi, kaa na yeye, soma neno, shirikishe, mwacha kuongoza. Nenda naye step by step. Utamjua. Utamuelewa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikwambia nilifanya biashara kwenye duka fulani. Baada ya mitumba yangu kufilisika nikapata ajira kwenye duka. Lile duka nililokuwa nafanya kazi, pembeni kulikuwa kuna duka lingine la mama ameokoka. Haleluya. Yule mama aliyekuwa ameokoka, yani alikuwa ameokoka sio kama walokole wale wa siku hizi wanajiita walokole wa kisasa. Yule mama ameokoka kweli kweli, yani ukimwangalia kuanzia nje mpaka ndani yeye kaokoka. Alafu alikuwa na msimamo kweli kweli. Yaani kama wale wenzetu walivyo na msimamo. Nikisema wenzetu si mnaelewa? Saa 6 ikifika wao wanaenda kufunga duka. Na mtasubiri mpaka warudi, mnaenda kununua biashara. Yule mama akifunga duka ameokoka, anakuambia naenda kufanya ibada. Watasubiri pale wateja mpaka arudi na wanaingia kununua. Ameokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale kwenye lile eneo hakuna aliyekuwa na pesa kama yule mama. Alikuwa na msimamo kweli kweli. Yeye ndiye alikuwa na malori ambayo anawakodisha wale wengine kupata mizigo sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa ameokoka. Anaweza akaja kufungua duka saa 4 na biashara ikawaka moto na ikapamba moto vizuri. Wewe umekuja kufungua duka saa 12, saa 11, humjui Mungu wala nini. Biashara yako ikaguna. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaongea na Wakristo wafanya biashara. Unapoamua kufanya biashara, mkabidhi Roho wa Bwana biashara yako akuongoze. Akuongoze tena bila wasiwasi. Alikuwa na confidence sana. Alikuwa jasiri yule mama. Haleluya. Anatembea kwa kujiamini kwa sababu anaye mwenye nguvu kuliko yoyote. Sasa sisi leo unafungua biashara, duka lenyewe limejibana kwenye kona. Kule ndani mnavulishwa na viatu nje. Mtu aongozwi na Roho wa Bwana. Alafu anakuambia vua kwanza viatu. Utarudi kufanya nini? Unavulishwa viatu. Ni nyumba ya nani hiyo? Kuna mheshimiwa humo ndani. Kwa mheshimiwa penyewe hatuvulishwe viatu. Kwenye biashara toa carpet. Ndio maana anasema ongozwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hawezi kukuongoza uwavulishe watu wewe, mteja hawezi kumvulisha viatu. Roho Mtakatifu wa namna gani huyo? Huyo yani ni shetani anayekukuongoza kwa sababu unafukuza wateja wewe mwenyewe bila kujijua. Unarudi kufanyaje? Anakuambia hivi wewe utakuwa na kazi ya kuvua viatu hapo.
Ni lazima kuingia kufanya biashara, kununua hizo nguo, maduka yote ni lazima uingie pale. We have to use common sense hata kwenye maisha tu ya kawaida. Roho Mtakatifu hawezi kukuongoza hivyo vitu. Kwa hiyo vitu vidogo vidogo tu, alafu wengine wanaiga. Ndio maana nakwambia hakikisha Roho Mtakatifu anachukua nafasi. Ukiona unafanya hivyo ujue bado hauko karibu na Roho wa Bwana. Kuna sehemu umempa mipaka. Ndio maana hata upanuki hauongezeki. Huwa nawaambia, ulishawahi kwenda kwenye maduka ya Wahindi kule, unavulishwa viatu? Tulikuwa nawaambia da, ulishaenda kwenye maduka ya Wahindi wanavulisha viatu wale, watakuvulisha. Unaingia tu na kanyaga, alafu kule ndio mnaenda kupata bidhaa, alafu unakuja mnatuvulisha viatu huko kwenye maduka yenu madogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa vitambaa mnavyoshona si mnapataga kule? Alafu ukija kuweka huku umekaduka kamebanana, unakuja kutuvulisha viatu. Oh, unachafua vitambaa. Unajua magauni ya bibi harusi yatachafuka. Wewe gauni unataka akitoka kwa fundi hilo gauni halifuliwi. Likitoka kwa fundi, limetoka dukani, liende kwa fundi, halifuliwi. Atalivaa hivyo hivyo. Huyo bibi harusi wa namna gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Hatumshirikishi Roho Mtakatifu kwenye biashara zetu. Unaenda kufungua biashara, unajua hii biashara Roho wa Bwana hapendezwi nayo. Amesema tujaze Roho Mtakatifu, sio mvinyo. Wewe unaenda kufungua baa. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu hawezi kukuongoza kufungua baa, hayupo. Sio Roho wa Bwana, huyo ni roho mwingine, sio Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hawezi kuongoza wewe kuleta watu kwenye dhambi. Watu wanapoingia kwenye baa hapo wanafanya ujinga, wanafanya mambo ya ajabu, wanaingia kwenye dhambi, wao unafurahi. Unasema Mungu, leo nimepata kipato, na unatuma fungu la 10, ushindwe kabisa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna, hawezi kuongozwa hivyo. Kaa na Roho Mtakatifu vizuri. Na ndio maana naambia Roho Mtakatifu yupo. Anatushauri hadi kwenye mambo yetu ya ndani, vitu vya kuvaa. Atakushauri hadi nguo ya kuvaa. Anakwambia kabisa. Anaweza asikwambie kwa sauti, lakini ile unaenda kuchagua nguo, unaivaa, unageuka kwenye kioo, unarudi tena, unageuka, unaona kabisa hapa mstari umepita sha. Unajiangalia, niweke tu, niweke tu. Huyo ni Roho wa Bwana. Umeshajiona hapajakaa sawa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tayari kakataa. Wewe unakazana nijiwekeweke vizuri, hapawekeki vizuri. Roho Mtakatifu anakuambia yani hiyo haifai. Tafuta inayofaa. Mioyo yetu sasa inagoma. Ndio nilichokuwa nakwambia, huyu wa katikati. Ujazo wa Roho Mtakatifu uko katikati kidogo. Unampa mpaka Roho Mtakatifu akuongoze sehemu nyingine, sehemu nyingine ndio unataka asikuongoze. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi Roho Mtakatifu kuna wakati nakaa napata maono mpaka ya nguo za kushona. Sijui tu kushona. Ukipeleka kwa fundi anakuharibia. Haleluya. Lakini mpaka mishono, jinsi gauni linavyokuja, lilivyo, anakuonyesha kwenye maono. Sasa ni kitu gani huyu Roho Mtakatifu ashindwe? Ni jambo gani ambalo anashindwa? Halipo. Hujaamua kuweka ushirika na yeye wa karibu. Hujaamua kumtumia akuongoze kwenye hicho unachopitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Na ni mambo ya maamuzi, watu wa Mungu. Ni maamuzi tu. Yaani unajua Mungu anapokuja, unaposema Bwana I surrender. Yaani nimeamua Bwana, nimesurrender kuanzia sasa, we talk to me, whatever you talk to me, I'm here. Nataka kutii kile unachoniambia. Niko mahali hapa.
Na kusikiliza na ninatii. Inakuja jambo zito, tii. Hilo zito linalokuja tii. Nimekwambia kanyoa hizi nywele. Hazijakaa vizuri hizi nywele. Hapo ndio pazito. Haleluya. Yaani unaanza kumwambia kabisa I surrender. Alafu hujajua kuna kitu fulani unakipenda, alafu Mungu akipendi. Ndio anakuja hapo hapo. Anakuja hapo hapo. Hiyo test hiyo ndio anaitaka. Hichi kitu sikitaki. Anza na hapo. Ndio unaanza kubalaguza. Takuwa sijasikia vizuri sauti. Itakuwa sio ya mawazo tu haya na. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio mawazo. Unampa nafasi Roho Mtakatifu kwa uchache kwenye maeneo fulani. Na ndio maana mambo yako yanashindwa kwenda vizuri sehemu fulani. Vijana. Haleluya. Vijana, dunia inatupeleka. Mitandao inatupeleka. Ukibadilika kidogo tu watu wanakuuliza, wewe naye siku hizi unakuaje? Mbona unavaa nguo ovyo ovyo ueleweki? Ndio umekuwa mlokole mpaka unakuwa hivyo. Haleluya. Si mnakutana na hizo? Umeamua kuokoka, Roho Mtakatifu anakuambia sitaki hiyo suruali uvae. Nataka upige gauni kuanzia juu mpaka chini. Kuanzia sasa hivi. Yaani hii sio ajenda ya mwakani, hii sio ajenda ya kwamba Roho Mtakatifu atanitengeneza kidogo kidogo sasa hivi. Kuna watu wanasemaga wewe Roho Mtakatifu anakutengeneza kidogo kidogo. Tusisumbuane, wokovu sio hivyo. Kidogo kidogo unatengenezwa. Wewe tengeneza kidogo kidogo, unampa nafasi kidogo kidogo Roho wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakuambia kabisa, unashuhudiwa ndani ya moyo wako. Hii nguo uliovaa achana nayo. Nenda katafute mavazi mazuri ambayo hakuna mwanaume ambaye hatatikisika akikuona unapita hapo. Yaani hutamtia majaribuni mkaka wa watu. Hutamweka mtu mkaka wa watu kwenye dhambi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ndio unatafuta ya ambayo utaweka majaribuni. Yaani unaitafuta. Haleluya. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe tunampa Roho Mtakatifu nafasi. Mimi nawaambia vijana, ni maamuzi. Mimi nilipokuwa naenda club, nilikuwa navaa vijikaputura vile vidogo vidogo, shorts za hapa. Kwa naangalia wadada nasema at least hawajaokoka, kwa hiyo kwa sababu kama hawajamjua Mungu ni kuwaombea. Lakini kutana na mtu ameokoka, nasema hapana. Roho Mtakatifu sio wa kusema anakutengeneza taratibu taratibu. Wewe kama umeamua kuingia kwenye wokovu, amua. Achana na stori hizo. Sehemu ya kukutengeneza Roho Mtakatifu taratibu anaijua yeye. Lakini sehemu unayoitambua kabisa hii ni sehemu sahihi, achana naye. Umesoma neno la Mungu, nimesema hivi, nimesema hivi, acha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tumpe Roho wa Bwana nafasi kwenye kazi zetu. Kuna watu wanafanya kazi sehemu mbalimbali, lakini wanampa nafasi Roho Mtakatifu kwa uchache kwenye kazi zao. Umeshawahi kuona wabunge? Mbunge anaingia bungeni miaka 5, alafu msubiri baada ya miaka ile 5 arudi bungeni, muangalie maisha yake, utamhurumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hamjawahi kutana nao hivyo? Mnawahurumia. Miaka 5, ule mwaka wa kwanza anapokea mshahara wake vizuri na posho juu. Ni unaotolea mfano wa bunge. Kama kuna ndugu yako mbunge, kamfikishie hichi kitu leo. Popote pale Roho wa Bwana anapokuweka, unajua kabisa hii nafasi nimepewa na Mungu. Hakikisha Roho wa Bwana anakuongoza. Vinginevyo utamaliza miaka 5 hauna chochote. Ukirudi mtaani tunaanza kukumbana mtaani, tunapigana tu pa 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 pa. Hamna kitu. Na ulikuwa unafanya kazi nzuri, unapata mshahara mzuri, posho juu, kwenye mitandao umezagaa, halafu hamna lolote. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Umeshaona wafanyakazi, mtu ana staff baada ya miaka 30.
Akifika miaka 30 kwenye kazi, akitoka mahali pale kama sio yeye aliyekuwa anaishi yale maisha. Unakutana naye mtu mwingine kabisa, anaishi maisha mengine kabisa ya ajabu. Unampa Roho wa Bwana nafasi kwa namna gani? Hayo mwingine hamjui kabisa. Wewe umeokoka, lakini unafanya kazi, unampa Roho Mtakatifu na kazi, unampa Roho Mtakatifu nafasi ndogo kwenye kazi yako. Unafikiri atakuendeshaje? Ukiambiwa toa fungu la 10, utaki. Roho Mtakatifu anakushuhudia ndani yako, toa fungu la 10, utaki. Hali inakuwa mbaya. Kwenye sadaka hapa ni pagumu kweli kweli. Kwenye sadaka mnapenda makanisa sio taka sadaka. Kiona kanisa limeandikwa sadaka sio lazima. Hili ndio zuri. Hayupo mtumishi wa Mungu asiyetoa sadaka. Kama hatoi sadaka ajitambue. Kama anatoa sadaka, kwa nini awaambie waumini wasitoe sadaka? Kwa sababu anajua faida ya sadaka kupitia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Kama tunabarikiwa na Mungu sisi wenyewe watumishi wa Mungu pale tunapotoa sadaka mbalimbali, kwa nini tusiwafundishe waumini juu ya utoaji wa sadaka na faida zake? Kwa nini tuambie wewe njoo tu, hata usipotoa Roho Mtakatifu atakutengeneza kidogo kidogo. Huyu maisha yake yanakuwa mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mimi huwa nakaa najiuliza, hivi Yesu alikuwa anatafuta vitu vya Yesu alikuwa na habari za kusema ngoja niwahurumie hawa, nimwambie usitende dhambi, nimwambie nimponye, alafu nimwambie aache, nenda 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 utajua huko. Alikuwa hana hizo habari. Amekuponya na kwambia usirudie, usitende dhambi tena. Sababu anajua ukitenda dhambi kitakachokupata utajua. Sasa leo sisi tunafanya dana dana kwenye mahubiri. Mtu anaokoka alafu namwambia Roho Mtakatifu atakutengeneza kidogo kidogo. Acha dhambi. Haleluya. Acha dhambi. Umeamua kumfuata Yesu, mfuate kwa miguu yote miwili. Yesu sio kumfuata huku unapapasa papasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Kazini una ushirika na Roho Mtakatifu kwenye kazi yako. Kuna watu wanafanya kazi na shuhuda mnaziona tunaweka. Mtu anamkabidhi Roho Mtakatifu kazi yake. Unaona jinsi gani ambavyo anaenda katika kazi yake na Mungu anamuinua. Roho Mtakatifu ndiye anapaswa kukuongoza. Atakwambia kesho ukifika kazini, nenda, kabla hujafika omba, kabla hujaingia fanya hiki, kabla hujakaa kwenye kiti omba, kuna jambo fulani limewekwa fanya hivi. Sasa humjui Roho Mtakatifu utafanyaje? Vitu vimewekwa, mambo yametupiwa. Makazini kuna mambo mengi yanaendelea huko. Mambo mengi yanaendelea. Unakuta mtu ameparalyze kwenye department, kawekwa pale. Kiongozi wa department fulani anapigwa uparalyze. Miaka 10 hawataki apone kwa sababu kuna mtu amechukua nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Unamhitaji Roho Mtakatifu, mtu wa Mungu. Haleluya. Watumishi wa Mungu katika huduma, unaongozwa na nani kwenye huduma yako? Unaongozwa na nani? Ni lazima umpe nafasi Roho Mtakatifu akuongoze. Na kukuongoza ni lazima ujazwe Roho wa Bwana mara kwa mara, sio kwa muda fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Sio swala la kwenda tu kwa kwamba sasa hivi nimeshajua. Kumbe trend yenyewe sasa hivi nayo ina waumini wanataka twende kwa staili hii. Hapana, itafika sehemu unamkosea Mungu. Itafika sehemu utaanza kwenda kwa mwili na utavuruga kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lazima katika huduma ambayo Mungu ameweka ndani yako, fanya kazi na Roho Mtakatifu, kuwa na ushirika naye. Roho Mtakatifu ndiye anayepaswa kukuongoza. Haupaswi kwenda tu kuamua kwamba leo ninaamka tuenda sehemu fulani.
Leo tumeamka tuamue tu kwenda sehemu fulani. Watu kwenye mitandao wanaandika, jamani mje na wapi wapi. Na sisi tuseme huyu hawa wa huku wanataka twende na kwenyewe. Ni mpaka Roho Mtakatifu atuongoze. Haleluya. Waimbaji hivyo hivyo. Waimbaji wa nyimbo za Injili. Nyinyi ni watumishi wa Mungu. Lakini waimbaji wengi hawana ushirika na Roho Mtakatifu. Hauwezi ukaimba wimbo watu wa Mungu wasipokee. Haleluya. Kama unajitambua kabisa, mimi calling yangu nimeitwa kwenye uimbaji, hakikisha Roho wa Bwana anajaa ndani yako, ili unaposimama kuimba kwenda matokeo. Usisimame kuimba kwa kufurahishana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda kwenye makanisa ya kiroho mengi. Makanisa ya kiroho watu wanaita wameokoka, lakini ibada unahudhuria mpaka unatoka hamna chochote unachopokea. Nyimbo zinazoimbwa, hakuna nyimbo ambayo inakamata nafsi yako. Nyimbo zinaimbwa, zinapigwa nyimbo tu bora mradi, yaani watu wafurahi, wajione wameingia kwenye ibada, wamemaliza ibada, wameondoka, hakuna uponyaji. Ndio maana makanisa mengi hakuna miujiza, makanisa mengi hamna ishara na maajabu, kwa sababu wanafanya ibada zao pasipo Roho Mtakatifu. Na makanisa mengine ni makanisa ya kiroho, lakini hawamwamini Roho Mtakatifu. Wanakwambia wewe tulia, usiongelee habari za Roho Mtakatifu hapa. Roho Mtakatifu utaongea naye huko ukifika. Usinene kabisa hapa, utanena huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anaingia kanisani mwaka wa kwanza ameokoka, mpaka miaka 7 hajui kufunga, hajui kuomba, hajui neno la Mungu, na anajiita mlokole tena kwenye makanisa ya kiroho. Ni lazima mkae watu wa Mungu, badilisheni mifumo ya uongozaji. Hakikisha Roho Mtakatifu ndio anaongoza kanisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu ndio anaongoza kanisa. Sio unaacha waimbaji wanaimba watu hawapokei. Na nyinyi wenyewe mnaelewa. Si mnajua? Kuna waimbaji wakiimba wanasema huyu kweli mwimbaji. Na mimi nawatolea mfano. Nenda kwa Paul Mwangosi kamsikilize. Akiimba utafikiri anaimba kama wengine wengine hawa gospel singers. Anaimba katulia, nguo alizovaa za heshima. Alafu mpaka ukishuka unaanza kuona watu wanatembelewa nguvu. Tayari amejawa Roho wa Bwana. Matendo ya Mungu yanadhihirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio unaimba tu Bwana, damu ya Yesu. Imba imba damu, imba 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 damu. Wewe imba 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 damu, alafu tunafanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Hakikisha unakaa na Roho Mtakatifu akusaidie kwenye position yako. Mwambie Roho Mtakatifu, ninataka unitumie kwa namna ambayo sijawahi. Nimenyenyekea mbele zako, nisaidie Roho Bwana. Mnafanya ibada gani sasa? Unapoingia kufanya maombi, unafanya ibada gani na Roho Mtakatifu? Halafu unakuja kusimama madhabahuni kuimba, unaimba vitu ambavyo havieleweki, watu hawapokei. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unaimba alafu unakauka. Watumishi wa Mungu ndio wanakuja kusimama kwanza kwa uchochea kutafuta uwepo wa Mungu. Haipaswi kuwa hivyo. Yaani wakati unaimba watu wa Mungu wanatakiwa wanapokea. Watumishi wa Mungu wanaposimama wanaachilia, yaani ndio wanaongezea uchocheo. Bwana Yesu asifiwe sana. Au unaimba unakauka, watu wenyewe wanakauka. Ina maana hamna chochote. Yaani kama ni amina wanasema sasa amina, watu waende kwao. Wanaendaje sasa? Ndio maana nakwambia kwenye makanisa mengi sana, hakikisha hata kama wewe uko pale, omba kwa ajili ya kanisa lako. Omba kwa ajili ya kanisa lako. Ingia, funga, omba, mwambie Mungu, tunatamani hili kanisa libadilike. Isiwe ni kanisa tu jina, tunakuja kufanya tu ibada zisizokuwa na matokeo hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Nenda kule kwenye makanisa mengi. Mtu akija kufanya maombi ndio anaanza kuuliza, mimi hata utumbo nataka kutoka. Nikifunga kwa siku 3 hasa zimenyanyuka. Mlokole ameokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Mungu anaweza kila kitu. Kama wengine wanafunga siku 90 hasa hazinyanyuki, wewe ni nani? Haleluya. Mwambie shetani, wewe ushangai na hili tumbo. Hichi kitu kimetoka kwa Yesu. Tafanya maombi, nitafunga na hakuna tumbo la asasi hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni maamuzi tu, sio kuendekeza kula. Biblia yenyewe inasema kuna vitu haviwezi kutoka pasipo kufunga na kuomba. Sasa wewe unasema asasi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani kuna namna ambayo anakukaba, anakukamata kwenye maeneo mbalimbali ili usiweze kupokea vitu vyako. Wewe ndio umeniita. Sitaki kufanya ibada isiyokuwa na matokeo. Sitaki. Lazima udhihirisho wako uwepo. Na ni lazima ninene neno ambalo kila mmoja atajiuliza hili neno limetoka wapi. Kama Yesu alisimama akanena, kila mmoja akasema huyu hajasoma na neno amelitoa wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi ni nani? Hata namwambia Mungu, umenitoa kwenye mitumba kule, ukaniona na fit kwa mahali hapa. Do what you want to do. Haleluya. Mimi nipo tu hapa naselenda, lakini sitaki kufanya ibada isiyokuwa na matokeo. Talia kweli kweli siku nikiondoka sijafanya kitu. I will cry. Lazima nirudi magotini mwambie Mungu nimekosea wapi? Kama nimekosea sehemu basi nisaidie, nisamee. Twende pamoja, tufanye vitu pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini watumishi wa Mungu ni lazima tulete matokeo. Tuko kwenye nyakati za mwisho. Mungu analiandaa kanisa. Lazima tuhakikishe watu wa Mungu wanarudi. Yaani popote pale Mungu alipokuweka, piga injili, watu wa Mungu wamrudie Yesu. Kwenye mitandao kule kuna watu wengi sana hawamjui Mungu. Watumishi wa Mungu tuna kazi ya kushikamana, kushikana mashati. Huyu muumini wa kwangu wewe, huyu wa kwangu, huyu wa kwangu. Wewe umeshaenda kwa mwanamuziki mmoja ana wafuasi karibu milioni ngapi? Umeshindwa kwenda kuwafuata wale wafuasi kwa wanamuziki wa duniani kule. Milioni wafuasi wanapotea kule. Mmeng'ang'ana walokole kwa walokole, huyu wa kwangu, huyu wa kwangu, ameshaokoka, achana naye. Macha akapige injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Hamna shida, sasa mtu si ameshaokoka. Yaani wewe kama Mungu amekusaidia, umemsaidia huyu mtu ameokoka, alafu unaona hataki tena kuwa mahali hapo, muache aende akafanya anayotakiwa kuyafanya. Haleluya. Wewe pambana na ile kundi kule. Wasanii wa duniani kule wana wafuasi milioni kadhaa, milioni. Tukipambana kuhakikisha wale watu wanarudi kwa Mungu, Mungu afurahishwe na hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lazima Roho Mtakatifu atuongoze. Hatupaswi kwenda kwa miili yetu. Tunapambania waumini, waumini. Lengo la kupambania waumini ni nini? Sadaka. Haumjui Mungu. Sadaka zinaweza zikaja hata bila waumini. Haleluya. Kama Mungu anakupa waumini hata kadhaa, na sadaka zinaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Lakini unaona ni jinsi gani unavyopambana. Huyu wa kwangu kabisa huyu. Tena anafanya kazi TRA, anakaa na BMW, huwa ananipeleka kanisani. Nisipoenda na huyu mtakuwaje? Kapande hata bajaji. Haleluya. Panda hata bajaji. Mungu akitaka siku akuachilie gari yako, ataachilia gari yako. Kwenye familia hivyo hivyo. Hakikisha Roho Mtakatifu anakuongoza. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Umpe nafasi Roho Mtakatifu kwenye kila eneo. Waebrania sura ya 4 mstari wa 12 inasema, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena lijepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekwambia neno la Mungu li hai.
Neno la Mungu halijafa, neno la Mungu liko hai. Kama liko hai ndio linalokupa wewe uhai. Unaposoma neno la Mungu ndio unapopata ujazo wa Roho Mtakatifu na mwili wako unauishwa, nafsi yako inauishwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema tena lina nguvu, lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho. Ndio maana nikakwambia unaposoma neno la Mungu linapokuchoma hakikisha unalikubali. Ina maana limekuchoma sehemu unayotaka linataka ubadilike. Mkabidhi maisha yako Roho Mtakatifu akuongoze kwenye kila eneo la maisha yako. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 mpaka 23. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 mpaka 23 nasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapojazwa Roho Mtakatifu, hivi ni viashiria ya kwamba Roho wa Bwana amejaa ndani yako. Tunda la Roho, tunda mpaka linapotokea, mpaka linatokea kuwa tunda, ina maana limezaliwa. Haleluya! Uzao wa Roho. Roho wa Mungu anapoingia anazaa nini ndani yako? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio upendo. Anazaa furaha, anazaa amani ndani yako, uvumilivu, anazaa utu wema, anazaa fadhili, uaminifu, anazaa upole, anazaa kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatutaka tuwe na upendo. Jana nilikwambia haupaswi kuwa na chuki. Anayekuchukia we mpende. Ndivyo neno linavyotutaka. Kama unataka kuendelea, mpende anayekuchukia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapo panahitaji mwongozo wa Roho Mtakatifu, kwa sababu kuna maadui ambao wanasimama kuvuruga kazi za Mungu. Kuna maadui ambao wanasimama kuvuruga destiny yako, na wengine wanatoka katika mazingira ambayo mnafahamiana. Kuna mwingine Mungu anaweza kukwambia kabisa, huyu sio mtu mzuri, maliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi alikuwa anaongozwa na Roho wa Bwana. Pakumaliza anaambiwa maliza, pasipo pakumaliza anaambiwa achana na hii vita sio kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo na sisi tunapaswa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Ni lazima umshikilie Roho wa Bwana katika maisha yako. Kuna steps usipokaa na Roho wa Bwana lazima tu utamiss, utachanganya. Haleluya. Tuliwahi kuambia kuna kipindi tuko kwenye maombi usiku, nimekaa kwenye maombi usiku, nafanya maombi, baadaye nikasema ngoja nipumzike. Tumepumzika, lala. Ghafla nasikia nguvu kitandani, nguvu nguvu nguvu, alafu nasikia kunena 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 kunena. Ghafla Roho wa Bwana akashuka akanasema sisi kwenye maono. Kwanza nikawa naona, namuona mtu ambaye namfahamu, tena wakati huo alikuwa kitandani amelazwa anaumwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yuko anaumwa, lakini kwenye ulimwengu wa roho bado anaendelea kufanya mambo yake. Huyo mtu alikuwa amekuja usiku kwa lengo la kuja kunimaliza hivi hivi nikiwa mtumishi. Sasa nguvu za Mungu zimeniingia, Roho Mtakatifu akawa anaonyesha, akawa anasema, Mungu anatuambia huyu amekuja anataka kukumaliza, anataka kuua nafasi yako, anataka kuua na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema mmalizeni. Haleluya.
Naambia tulikuwa na kamanda wangu hapa. Tulifanya maombi, ni maombi yasiyo ya kawaida. Ni mtu ambaye tunamfahamu kabisa. Mtu tunafahamiana naye vizuri. Na wakati huo alikuwa hospitali anaumwa, yuko hoi. Lakini nafsi yake iko nzima, inashughulika usiku. Imekuja inatutafuta sasa. Tena tunafahamiana mimi na yeye. Anataka kunimaliza, anataka kumaliza kile nilicho nacho. Tuliingia kwenye maombi yasiyo ya kawaida. Yaani ninapokuja kwenye swala la mtu kututoa kwenye nafasi au mtu kunitoa kwenye nafasi, waga sinaga huruma. Mungu akisema maliza na maliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Tulipiga maombi, jasho lilitutoka. Tulipiga maombi yasiyo ya kawaida. Unajua kama ni kupasua katakata, nyonga kafilie mbali. Tulifanya maombi ya kila aina. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani ya wiki moja yule mtu alizikwa. Haleluya. Yaani unapochezea nafasi ya mtu kutoka kwa Bwana, Mungu anatembea na wewe. Haleluya. Mungu anaposema maliza, sio sehemu ya kuhurumia. Maliza mtu wa Bwana. Usipomaliza utamalizwa wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tunawaambia wale watu wa Mungu, tunapofanya maombi ya vita, hakikisha unapiga kweli kweli. Yaani sehemu ya kupiga piga. Sijui roho imekushikilia ya aina yoyote, pambana nayo, maliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Usihurumie, piga kimalize. Haleluya. Uzao wa Roho Mtakatifu. Unaposema uzao wa Roho Mtakatifu ni tunda la Roho. Tunda la Roho, kuna furaha, kuna amani. Yaani ndani yako unapaswa kuwa na furaha, ndani yako unapaswa kuwa na amani. Roho Mtakatifu anapojaa ndani yako, anaachilia furaha, anaachilia amani, anaachilia uvumilivu. Uvumilivu kwa sababu gani? Anajua kwenye maisha yetu ya wokovu tunahitaji kuwa na uvumilivu juu ya mambo ambayo tunayatumainia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni lazima tuachilie uvumilivu ndani yetu ili tuweze kuwa na uvumilivu juu ya yale ambayo tuna ahadi zile za Mungu ambazo tumeahidiwa. Haleluya. Anataka tuwe na utu wema. Anataka tuwe na fadhili, uaminifu. Anataka tuwe wapole. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Bwana anapojaa, anaachilia upole kwa namna yanavyotaka yeye, sio kwa namna unayotaka wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Upole haujitafutii wewe kwa staili yako. Upole unaachiliwa na Roho wa Bwana kulingana na wewe ulivyo. Zamani nilikuwa nasema yaani mimi natamani na mimi niwe mpole kama mtumishi Kole. Yaani waga mpole na mimi jamani, Mungu na mimi si unisaidie na mimi niwe mpole jamani, na mimi mbona naona kama na maneno mengi. Na mimi si unipe upole. Sasa saa nyingine naanza kujifunza upole mimi mwenyewe. Haleluya. Nasema nawaambia saa hizi zitakuwa siongeongee. Na mimi naye maneno yamekuwa mengi mno. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe upole sio wa kujifunza mwenyewe. Ni lazima umruhusu Roho Bwana ajae ndani yako, yeye ndio atengeneze upole kulingana na Beatrice kama Beatrice. Aweke upole ambao unaendana na Beatrice, sio unaofanana na Kole. Kwa sababu mimi naweza nikasema niwe mpole, nifanane na Kole, kesho watu wananikimbia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima Roho Bwana utengeneze ule upole kwa namna ambayo yeye anajua ya kwamba Beatrice nitamtengeneza kwa upole wa kiasi fulani ambao atapendezwa nao. Asipoongea, kuna maneno asipoongea hapa watu wangu hawatapata, hawatavuka, hawatajengeka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ni lazima tuachilie Roho Bwana ajae Kwa namna ambayo yeye ndo anayetutengeneza. Rebosha kataramana rabosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lazima tuhakikishe Roho Mtakatifu tunampa nafasi ili aweze kuachilia uwezo wake kwenye maisha yetu. Kwenye kila eneo tuone uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwamba hapa unajua kabisa hichi sio mimi, ila huu ni uwezo wa Roho wa Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Karibu Roho.
Neno zuri sana sana. Tunaamini kila mmoja umelipokea na kulielewa. Jana tuliwaambia leo tunaenda kufanya maombi ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Na tunapoomba haya maombi basi